Na mtazamaji, methali ya umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu ilipata maana baada ya Wakenya kuwakirimu wakazi wa Ilchamus baada ya kuguswa nyoyo wiki chache tu baada ya ukanda wa video wa vijana watatu ulipozagaa mitandaoni. Mie Jeff tulikuwepo, hii hapa taarifa. Ni safari ya masafa marefu, safari iliyoanza mida ya mafunguli ya ng'ombe, safari ya natija kwa jamii, safari iliyofanikishwa na wewe unayejua nini maisha, mbona tunaishi na vipi viunganishi vya maisha, safari ya kufufua imani ya kesho, safari ya kuikaza kamba ya urefu wa matumaini, safari ya kwenda Latacha, safari ya kutufikisha Ilchamus. Kwa wao labda ilikuwa utani, kwa wao ilikuwa wanahali, kwa wao ilikuwa siku tu ya kawaida iliyo na matukio zaidi ya juzi na jana. Lakini wasichokijua Andrea Napira, Leparison Lekachuma na Kevin Lekemarik ni kwamba huu mzaa mzaa utumbua usawa kuleta heri na kuacha kovu la mwanzo mpya. Na tunapofika shuleni Latacha, hizi ndio salamu zao. Sadfa inajitokeza tunapofahamu kwamba mbali na usuhuba wao wa kupigiwa mfano, wote wanasubiri kujiunga na darasa la pili mapema mwakani. Wote ni watoto wa pili katika familia zao. Wote wana miaka 10. Wote wanaendelea kung'atwa na meno makali ya umaskini, na wote wana machozi ya unyonge kufuatia kufurika kwa mto Perkera kila msimu wa mvua. Taswira inajitokeza katika mandhari haya ya shule iliyoanzishwa mwaka 2007 ghafla inatupa majonzi tele. Shule ina wanafunzi 450 na walimu 6 pekee kutoka tume ya kuajiri walimu nchini TSC. Lakini tabasamu, vifijo na nderemo kutoka kwa wakazi inakuwa chachu kwetu sisi kuamini hakuna lisilowezekana chini ya jua, na kwamba pia mbuyu ulianza kama mchicha. Ujio wetu unaleta faraja si haba, kwa kuwa haba na haba timamu ongeza 5 ni 7. Mliojaza mkoba na kile kibaba mlichotupa hapa kikafika mikononi mwao.
Nasema asanteni wana Citizen, na mimi nasema asante kwa hii kijana, nasema asante kwa nyinyi vile ulikuja ona hii kijana na kuona wazazi, na Mungu abariki. Sisi tuko.
Na hapa ndio tunajua kwamba Andrea Napira ni yatima baada ya kuondokewa na wazazi wake wote miaka michache iliyopita, ilhali baba Leparison akilazimika kukubali ulemavu uliosababishwa na ugonjwa wa kupooza.
Tumefurahi sana kwa vile tumepokea nini ya vijana wetu ya talanta, na nimefurahi sana na mtabarikiwa. Tumepata vitu na pia yenye ambaye hatukuwa tunatarajia, kiasi ambapo tunasema Mungu awabariki sana na tuzidi kuwa pamoja vile vile pamoja na hii vijana wetu.
Naam, kama wanavyosema ada ya muda unena muungwana ni vitendo, na marafiki wa runinga ya Citizen wameweza kufanikisha kuleta raha, shangwe, nderemo na vigelegele na tabasamu kwa watoto wale watatu ambao baada ya ukanda wa video kuweza kuonekana mitandaoni, kuna baadhi waliwakejeli, kuna baadhi wakaona vituko, lakini hawakujua kwamba palipo na ushirikiano katika nchi yetu ya Kenya tunaweza kubadilisha mtazamo na kufanikisha ndoto za wengi kutoka kila pembe ya nchi yetu ya Kenya. Unapokuwa unasherehekea msimu wa Krismasi, kumbuka kumpenda jirani yako kama unavyopenda nafsi yako. Rashid Abdalla, Citizen TV.